Siku nyingine tena, mtazamaji wa Reli TV, tumekutana hapa kwenye jengo la treni ya kisasa SGR almaarufu jengo la Tanzanite. Leo tumetembelewa na ugeni ambao ni wamiliki wa vyombo vya meli katika nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Kenya, Ivory Coast, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania. Wamekutana kwenye ziara ya siku mbili ambapo imeratibiwa na ISCOS. ISCOS ni taasisi ya kiserikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Wametembelea jengo hili, wamejionea mambo mbalimbali. Wametembezwa kuonyeshwa ni jinsi gani tiketi itakavyokatwa kwa wasafiri wa treni ya SGR. Wameonyeshwa chumba ambacho ndicho kitakuwa kinaongoza treni ya kisasa, na mwisho wakakutana kwenye ukumbi wa watu maarufu ili kuelezwa historia na maendeleo ya mradi wa SGR.
Right now we are finalizing fence, then you can start operation. Without fence, no operation.
Baada ya kupewa maelezo ya historia tulipotoka, tulipo na maendeleo ya mradi wa SGR, kiongozi wa msafara huu wa ISCOS alikuwa na haya ya kusema.
Tulikuwa na mkutano wa wasafirishaji wa majini, yani tunasema shipping lines, ambao tulikuwa na mkutano wa siku mbili. Sasa baada ya mkutano huo tukaona kwamba ni vyema tukaangalia wadau wengine wanaoshughulikia na shughuli za uchukuzi ambayo ni TRC na TPA. TPA kwa upande wa bandari na TRC kwa upande wa reli. Kwa hiyo tumekuja tumeona ni maendeleo yanayofanyika hapa. Tunashukuru kwamba baada ya kukamilika na kuanza kuchukua mizigo kutakuwa na usafiri mzuri zaidi na mizigo itakuwa inaenda kwa haraka zaidi hata kwenda nchi za Kongo, kwenda Uganda, Burundi, kwa sababu tunaona kwamba tumeambiwa kwamba reli itaenda moja kwa moja mpaka Mwanza. Sasa ukishafika Mwanza kuunganisha kwenda Uganda ni karibu. Alafu ukiwa Isaka kuunganisha kwenda Rwanda na Burundi bado ni karibu zaidi. Na tunatarajia kwamba itakapoanza kutakuwa na ufanisi mkubwa wa bandari na mizigo, tunategemea kwamba kutakuwa na upungufu wa gharama za uchukuzi zitapungua.
Bandari na reli ni vitu ambavyo vinategemeana kama ulivyosikia, na ni vyema wazawa wakamiliki vyombo hivi. Baada ya kuongea na kiongozi huyo, sasa tumeongea na wadau wenyewe ambao walishiriki kwenye ziara hii kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kenya, ambao wao wana uzoefu tayari wanaendesha SGR.
Kwa kweli nimewapongeza ndugu zetu wa Tanzania kwa hatua nzuri na kazi nzuri ambao mmeifanya. Hii kwa kweli ni furaha sana, hasa kwa sisi wa Kongo wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Hii SGR itatusaidia kupeleka mizigo yetu kwa haraka Kigoma bila kuchelewa. Na bandari yetu ya Kalemie unajua sana ni bandari kubwa ambayo inaunganisha mikoa 8 ya nchi yetu. Na wafanyabiashara wengi wa nchi yetu wanatumia bandari ya Dar es Salaam kupitia Kigoma kwenda Kalemie.
Tumeona hatua ambayo mmepiga ni hatua nzuri. Naona mnatengeza kituo kizuri, na kwanza ningependa kushukuru Watanzania kwa kutumia pesa zao za ndani kwa mradi kama huu, kwa sababu mradi kama huu ni mkubwa na ni mradi wa kitaifa. Na nikiangalia reli hii ni reli nzuri sana, na tukiangalia tukilinganisha na ile ya Kenya, pengine mabadiliko tu kidogo ama kuna mambo madogo ambayo mnaweza kurekebisha kama.
Umesikia wadau hao wakiwepo watu wa Kongo ambao ni watumiaji wakubwa wa bandari ya Dar es Salaam, na umesikia wa Kenya nao wanapongeza mradi wa SGR Tanzania. Naye meneja wa kipande cha kwanza cha mradi wa SGR anasema kuna maana gani kujiwa na watu hawa kutembelea SGR Tanzania.
Leo tumepata ugeni wa wamiliki wa vyombo vya meli kwa nchi za East Africa. Ugeni ni mkubwa, kama unavyojua meli na reli ni vitu ambavyo vinategemeana. Hivyo tunategemea watakuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya kuitumia reli yetu kusafirisha mizigo yao itakapotoka bandarini kwa ajili ya kuongeza pato la nchi yetu na nchi zao, kwa sababu unavyojua meli inabeba mzigo mkubwa sana.
Na njia rahisi ya kupakua mzigo na kusafirisha kwa wakati ni reli. Hivyo tumetumia nafasi hii kuwaeleza faida na umuhimu wa reli kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo kutoka kwenye vyombo vyao.
Ni kweli meli na bandari vinategemeana katika usafirishaji. Mtazamaji wa Reli TV, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Umesikia yale yote ambayo yameongewa kutoka kiongozi wa ISCOS ambaye alikuwa na ziara ya wageni hawa kutoka nchi mbalimbali ambao ni wamiliki wa meli. Wamefundishwa umuhimu wa wazawa kumiliki vyombo hivi vya usafiri hususan meli. Mimi ni mtangazaji wako Othman Idi nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Bonde. Hatuna la ziada kwa siku ya leo, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Reli yetu kwa maendeleo.